Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu usiku huu ni mimi Abdallah Mwaipaya. Ya kuuza mafuta kusitisha mgomo wao na kuanza kuuza mafuta. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imesema mpaka sasa ni zaidi ya magari 98 yaliyokwenda katika maghala ya mafuta kuchukua mafuta, wakati katika hali ya kawaida ilipaswa kuwa yamekwenda magari kati ya 250 hadi 300. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo na taarifa kamili.
Akizungumza katika mahojiano maalum na ITV, mkurugenzi mkuu wa EWURA Bwana Haruna Masebu amesema mpaka alipokuwa akifanya mahojiano hayo bado kulikuwa kuna makampuni mawili ambayo yalikuwa bado hajaanza kutekeleza agizo hilo, ambayo ni BP na Engen.
Wasifanye mambo yoyote ambayo yangefanya wengine wasitoe huduma au huduma zisiwe endelevu. Na tatu, ndani ya masaa 24 kuanzia walipopata hiyo barua watuletee maelezo kwa nini tusichukue hatua zaidi, ikiwa ni pamoja na kuvunja leseni za kwao. Kwa hiyo kwa vile walizipata hizo barua saa 12 jana, wana mpaka saa 12 leo kutueleza hizo hatua ya tatu.
Katika hatua nyingine, uchunguzi uliofanywa katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam umebaini kupungua magari barabarani na kuongezeka kwa magari ambayo yameegeshwa pembeni mwa barabara kutokana na kuishiwa mafuta.
Kama 4 au 5 hivi. Unakuta wafanyakazi, lakini unakuta baadhi ya petroli wanakuambia hakuna, diesel inapatikana.
Inawezekana kuchangia kufatana na mafuta jinsi yalivyo. Hali ya mafuta sasa hivi inatisha kidogo. Sababu sheli nyingi ukiingia unakuta mafuta hamna. Ukiingia ukienda hata Bamaga pale sasa hivi ukienda ukiambiwa unataka mafuta hapa nini Oilcom ya sayansi hapa, wanakuambia petroli hamna. Hamna hata gari hata moja inayochukua mafuta pale. Kwa hiyo uwezekano wa kupungua kwa mafuta na magari kupungua ndio hicho kimojawapo kinachangia.
Sakata la ukosefu wa mafuta limechukua sura mpya baada ya bidhaa hiyo kuwakumba mamia ya watalii wanaokwenda katika mbuga mbalimbali za wanyama za ukanda wa kaskazini baada ya leo asubuhi kuchelewa kuondoka kwa saa zaidi ya 3 kutokana na kituo kimoja cha mafuta kilicho eneo la Matejo katika kituo cha zaidi ya 100 jijini Arusha ndicho kilichokuwa kikiuza mafuta aina ya dizeli. Mwanahabari wetu Novatus Makunga na ripoti zaidi kutoka Arusha.
Kutokana na kuwepo kwa msururu mrefu wa magari katika kituo hicho na kusababisha eneo la barabara ya Nairobi kupitika kwa tabu, madereva wa makampuni ya utalii walilazimika kununua mafuta katika madumu na baadaye kuweka katika magari yao yalikuwa yameegeshwa pembeni yakiwa na wageni. Hata hivyo, nusura vurugu kubwa itokee katika kituo hicho baada ya umeme kukatika na ilipowashwa jenereta lilishindwa kuvuta mafuta na hivyo wateja kufikiri ni njama na kutaka kuwapiga wahudumu ambao walilazimika kukimbia juu ya jengo lililojengwa katika kituo hicho mpaka hitilafu hiyo iliporekebishwa. Wakizungumzia hali hiyo, mawakala wa utalii hao wanaoelekea hifadhi za taifa za Serengeti, Ziwa Manyara na Tarangire, Bwana Method Buberwa Tibaijuka, Jamali Milanzi na Tony Lesika wamesema endapo ukosefu wa dizeli utaendelea hadi siku inayofuata utaathiri sekta ya utalii.
Kama unavyoona hawa wageni walikuwa wanahitajika leo waende Serengeti saa 2 asubuhi. Hadi sasa hivi nadhani ni saa 6, saa 6 kasoro inaenda, bado wanachelewa. Na kama unavyoona na flight wakirudi inabidi wapewe flight, wanatusababishia hata sisi wazungu tunarudishia refund, kwa sababu ukiwaambia kuhusu mambo ya makosa ya serikali hawaelewi, wanasema ni makosa yetu. Tunaomba huu ujumbe muupeleke jamani huko kwenye uongozi wa juu.
Ukiondoa watalii, pia sakata hilo limewakumba madereva wanaotoa huduma mbalimbali, ambapo mabwana Mustafa Abdalla na Joseph Mwingira wamesema wazi kwamba hali hiyo inawafanya washindwe kutoa huduma ipasavyo.
Hii hali ya mafuta inatia shida sana, kwa sababu tangia jana mimi niliweka mafuta, lakini gari yangu nishapaki, ni kwamba mafuta yashaisha. Maana nimeingia mtaani kutafuta tafuta mafuta huko, kuna mtu ameniambia na lita 40 ndio namfuatilia sasa hivi. Wenyewe wanavyosema watu wa Shell wanasema kwamba mpaka wamalize zile stoko zao za mafuta ambazo waliuziwa bei ghali.
Hata hivyo, petroli imeendelea kupatikana bila tabu yoyote, ingawa baadhi ya vituo vimeshuhudiwa vikiwa havitoi huduma, huku wafanyakazi wake wakifanya usafi ikiwa ni pamoja na kupiga deki. Ni Novatus Makunga, ITV Arusha.
Hali ya upatikanaji mafuta ya petroli katika mikoa ya Kilimanjaro ni mbaya kutokana na watumiaji wa vyombo vya usafiri kukosa huduma kufuatia baadhi ya vituo vya mafuta kufungwa kwa kukosa huduma hiyo, hali ambayo imesababisha nauli kupanda maradufu. Mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti zaidi kutoka Moshi.
ITV imeshuhudia msururu wa magari na watu wakihangaika kutafuta huduma ya mafuta bila mafanikio, na kwamba baadhi ya vituo vichache vilivyokuwa na nishati ya mafuta iliwalazimu polisi kusimamia, na kwamba waliwekewa kiwango cha mwisho wa kununua mafuta si zaidi ya mafuta ya shilingi 10,000.
Tunashindwa kuelewa kwamba masaa 24 yametolewa na serikali kuhusu swala la hili la mafuta, watufungulie bohari kuu tuweze kupata mafuta. Mpaka sasa hivi sijajua shida yao ni nini. Na hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani serikali hii inaongozwa na wafanyabiashara ambao ni wakubwa. Baba tunapata shida tangu asubuhi hapa.
Katika hali isiyo ya kawaida, wanunuzi wa mafuta kwa kutumia vidumu ambao wengi wao ni vijana wamekuwa wakinunua mafuta hayo na kuyauza kwa shilingi 3,500 kwa lita, huku magari mengi yakiwa yamekwama kwa kukosa mafuta, na kwamba adha hiyo imesababisha kupungua kwa mzunguko wa magari katika mji wa Moshi. Hata hivyo, wamiliki wa vituo vya kuuzia mafuta mkoani Kilimanjaro hawakuwa tayari kuzungumzia tatizo hilo, huku baadhi ya madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda wakielezea adha wanayoipata kutokana na wamiliki wao kutaka kiwango cha fedha cha shilingi 7,000 walichowekewa kwa siku bila kujali kukosekana kwa nishati hiyo.
Mimi kama Mtanzania nashangaa sana kwa nchi kama Tanzania ina rasilimali zake kibao, inajiweza yenyewe. Miaka 50 ukimwambia mtu tatizo la maji, umeme, yani kama hivi, yani tunateseka.
Kweli hali hapa ni ngumu sana, kwa sababu kama hivyo unavyoona geleni hizi hapa, kuna watu huko karibu 200 wamekaa kule. Sasa wamejaa mpaka wakati mwingine tena wauza mafuta wamegoma na hao hawauzi kulingana na nini? Vurugu. Kila mmoja anataka awekewe, huyu anataka awekewe, sasa imeshindikana.
Yaani mafuta ni matatizo kuanzia alfajiri tuko hapa plaza ise. Yaani mimi nilikuwa na mgonjwa nitakiwa nikamchukue saa 12 KCMC, lakini imeshindikana. Gari langu halina mafuta. Nimeweka hapo gari lakini matatizo mpaka sasa hivi hawataki kutuuzia.
Katika uchunguzi umebaini vituo kadhaa vya mafuta vimepungukiwa na mafuta ya petroli na kuuza mafuta ya taa na dizeli kwa kiwango kidogo, huku baadhi kutouza mafuta hayo kufuatia mgomo wa wafanyabiashara wa kupinga punguzo la bei mpya iliyoanza Agosti mosi mwaka huu. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa.